Yes, time ya update kupitia SamMisago TV. Nimekaa hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa yoyote ile ya star ambaye wewe unampenda na kumfuatilia na unataka kufahamu nini hasa kinaendelea kwenye maisha yake ya kila siku. Alhamis fulani hivi ikiwa imetulia sana, Novemba 4 mwaka 2021. Karibu kupitia SamMisago TV. Na kifanye hiki kuwa chanzo chako namba moja cha habari. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini umeturn on notification, kwani utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube. Tunafahamu Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi na MD huyu hapa wa Wasafi Media kwa ujumla, alikuwa Marekani kwa ajili ya ile Diamond Platnumz USA Tour, na tunafahamu amekaa huko kwa takriban mwezi mmoja na wiki kadhaa, na sasa hivi amesharejea hapa nyumbani Tanzania na mitikasi yake mingine inaendelea. Diamond Platnumz amemaliza tour yake na imekuwa ni tour ambayo ina mafanikio makubwa sana, kama ambavyo ulishuhudia siku ya mwisho wakati anamaliza tour alifanya after party na aliweza kutumia kiasi kikubwa sana cha pesa. Hivi inaonyesha aliingiza pia pesa nyingi sana kupitia show yake hii hapa ambayo aliweza kuifanya. So hivi ndivyo ambavyo yeye mwenyewe amesharejea hapa nyumbani Tanzania plus 255, nazungumzia kibongobongo, na najua ile hali ya joto kali atakuwa amekutana nayo pia yeye mwenyewe na ana experience huko nyumbani kwake sasa hivi alipo. Ameshare hizi video clip tofauti tofauti kupitia Insta story yake, na mimi nimeona si vibaya nikakusogezea hapa uone namna ambavyo CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, amerejea kwake na ameamua kuchukua namna mandhari ya nyumbani kwake yalivyo. Video clip ni hii hapa, ishuhudie, na wewe una nafasi ya kuniandikia maoni yako kuhusiana na ulichokishuhudia kwenye tour nzima ya Diamond Platnumz USA na alichokifanya pia. Una nafasi ya kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Fanya hivyo sasa hivi, niandikie comment yako, lakini shuhudia video clip hii hapa ya Diamond Platnumz mara baada ya kurejea Tanzania. Yuko kwake sasa hivi, so naamini mitikasi mingine itaendelea na zile program za muziki na vitu vingine vitaenda sawa kama ambavyo ilikuwa. Watu wengi pia wangependa kufahamu mengi kutoka kwake mara baada ya kurejea. Mimi nitahakikisha pia nafuatilia kwa ukaribu ili kuweza kupata kila update ambayo inamhusu Diamond Platnumz, na nitakusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia ume turn on notification, kwani kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Jiunge na DSTV poa kwa shilingi 9,900 tu na utaweza kushuhudia channel mpya ya Maisha Magic Poa. Humo ndani utakutana na Salama na zile interviews ambazo alikuwa akifanya Salama na watu tofauti tofauti, watu maarufu, watu mashuhuri, utakutana nazo kupitia Maisha Magic Poa, lakini Original Comedy, Watu Baki pamoja na Maskani Poa ya TID na Chid Benz. Fanya hivyo sasa hivi.
Oh, I miss you, Peps, babe. Ooh la la li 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 li. What's wrong with my? Oh.